بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، شكرا مجيد سبحانه وتعالى، شكرا حي، شكرا uzima, شكرا توفيقي hata mahala qadar lokoma kuwaeleza watu wema waishizo katika ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, spendo za Mujitu, mitume ya Mujitu, wapenzela na Mujitu subhanahu wa ta'ala, mpaka isa takriban tuwaeleze mitume 20 na takriban 22 ama 21. Chisalilo ni Al-Yasc, Dhulkifli na Sayyidina Musa na Sayyidina Muhammad. Takuwa chimalize 25 wadhukurila katika Qur'ani, yana chimdhukurile Mtume Isa na chiwene muujiza mikulu mikulu Mujitu subhanahu wa ta'ala, yaye nafsulo khadrofanya Mujitu subhanahu wa ta'ala katika durusi zasi takpato katika darsi hizi zasi zinapitiro katika miezi ya Ramadhani ni nguvu za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Muke hanayo hazali kuondoka kumpamana, muke mzere mtu mzima kuondoka kwa hayo kadira kumpamana, mzere mubli mtu mzima kama Nabii Allah Ibrahim, wengine wa miaka 100, miaka 120. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa yeye na kuondoka na mpamana. Hii zote takriban taonyesha sabri za mitume, qudra nkulu za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hasi insha Allah ta'ala ichisalilo Abu Moi Mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya wenye kasa kutumikira kuwapenda watu kama hawa ashfaramila kwa amina kuwapenda mitume ya Mujitu subhanahu wa ta'ala kasapenzela na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na leo ni masku tarajo kwa Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam demerani katika siku 10 za akhiri chimaliza hadire taharrur Lailatul Qadr fi alwitri min 10 alawakhir min Ramadan, kwa kama qala sallallahu alaihi wasallam, katika witri na katika hizi witri na alayka bisabiati, na pamoja wasia ambia Rasulullah, mimi ni mtu mzima, ni mzee, sina tawari kuondoka kila masiku dadalata farama masiku mape aweze kuondoka ndiyo takuliwano mi alaika bisabi'a, mambire dadalata masiku 27 wala haizowi leo mtu itakuondoka itakumpito. Inshallah taala mjini tunafanya katika watu watakuwa liwaniro ni siku nkuru, ni masiku makuru, malaika mujitu miminiko Sayyidina Jibril mshikilo katika anti jisa wewe hapo moyo tuchoweziko ziara magari watu furaha zitu haya ngala malaika wote wanakuondoko na kishikilo chimaliza kila moyo na kandiko huyu pete huyu pete huyu pete chiwawe komero ndiwe urushiza ni msiba mkubwa wa duniani na akhera. Hata maana chihaba chiwe na kawanyuzilozi lata Lailatul Qadri ya miaka 80 na tatu miezi minne chawanyuzilozi to maana chiwae pela kula mupela yiko mela rebelela kama ijinile huo hula huni ni kila chintu. Nasi inshallah taala ni madhaifu chinombeni tumujitu yasi takadiro maadamu qadri ya dadali yake ay faramila inshallah taala nayofanyize imaliza onra mikono chinombeni mujitu subhanahu wa ta'ala kila moyo chimpa katika mulku mkumki chintu, lakini khasara ndisi mujitu tizakishpa takosh khasara duniani na akhira. Satena chirangaleni inshallah taala katika darsi ya leo itakuwa ni tarafu ya mtume kisa ya Al-Yasc alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, ni moi katika mitume wa Banu Israila, naye alhamdulillah nakabilowa ni katika ni chizazi cha mtume Yusufu, naye mtume Yusufu zazila na Yakubu, Yakubu zazila Ishaqa, Ishaqa zazila na Nabiyullah Ibrahim alayhim wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Tutakuona ngala Mujitu subhanahu wa ta'ala chizazi hichi saitro baraka tiro beti wushire mpaka akhiri ya umri bas tena kindo kifilila naktosho kwa mkewe ni mahani naye ni mzele takifilila, kumbe nuru na baraka zote hapo tustakanzo kwa mitume taku katika dunia kizazi china baraka kama kizazi cha Mtume Ibrahim isatu kilazilo kalpande la Sayyidina Ismail mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalpande Nabiiullah Ishaq chilangala mitume wingi wala zile ndiye kivilo abul anbiya. Lakini maadamu ndio stinde tamaa mpaka komele mzele komero takpata tamana moi, kumbe mujitu kaiwa.
Kaiwa ya mujitu mekelelo sula kuyawata sana kabilowa ondoshere huyu nakabilowa qad nasha ala yadi Ilyas, yewa likushikamene zaidi na Nabiyullah Ilyas shikameno shitakurangala insha Allah taala. Ilyas na kabilowa Ilyas awaliko kuhadoa kuwaye ni manafunze ama ni maamiye ama ni maana wa mkule wadoa katika riwaya mbali mbali chimaliza jisa maadui Mayahudi maadui wa umlelo mitume chengalele yuzi Nabiyullah Yahya wa umlele wawaye Nabiyullah Zakaria wamtinzile zigawale ziwili yaktuluna anbiya Allah bighairi haqqin kubla mitume mujitu subhanahu wa ta'ala wangu chwa mitume kwa kualata umlele haifakatiloyo isa tena nakabilowa na Nabiyullah Idris ni katika mitume walikuwa onrela kuzimuyane Mtume sallallahu alaihi wasallam dirkameno naye ni katika ujefiro oko wadoa isa ipokela isa na Ilyasa naye waliko mahala zimile na Al-Yas'i huyu zimile chimerowa maadui chimera kumubla nini naye ni katika mujitu mondrelo ondrela naye ni katika watu ondrela Nabiyullah Idris na Ilyasa. Simaliza huyu Al-Yas'i ambila vedve takonroko takuyezo posto ya shekhiwo amani mkulo oyo takuo ndiwe takondroko takinezo kazi na naye tumila katika ardhu Sham. Ardhu Sham ingira Falastini, ingira Lubnani, ingira Suria, isa ingiro pande hizo ndizo mahala mingi mitume watumila vingi zaidi. Baitul Maqdis hapo na kabilowa chila watu hapo ndirani ibanya hiyo maalafu uluf ya mitume wazishila uluf na Mtume sallallahu alaihi wasallam zile dirkamene na laki wa 24,000 na daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam taqaddam ya Muhammad ambaye leo ni mahalio mitume yote bishila safa na hata kondo kukenda salisha Sidina Jibril mshishire Mtume sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mapokeo ya pokela na kuhada Qatada hadire kana ba'da Ilyasa al-Yasu alayhi assalam famakatha ma sha'a an yamkutha yad'uuhum ila Allah. Baada ya Ilyasa ondoshewe inazozo kazi ni Al-Yas'i kalente na chinenra katika manhaji na sharia ijetumilila Nabiyullahi Ilyas mpaka mudai mujitu teto ruhiye isa tena wa hadile sasa diro waye ni ibnul am, ni maana amie, ni maana amie. Hiyo ni silsila ya mitume wala zero maana wawaye wankule kama Nabiyullahi Ibrahim Isa au chimtana Nabiyullahi Yusuf ye ni mtume, wawa Ishaqa ye ni mtume, Yaqubu wawa Ishaqa ni mtume, wawa wankule Ibrahim ni mtume, ni famili la zero mtume baadhi ya mtume baadhi ya mtume. Sasa tena nakabilowa katika Qur'ani mara mbili dhukurila kainai khasa Al-Yas'i dhukurila katika Qur'ani sitakurangala insha Allah taala mahalai dhukurila muda Nabiyullah Ilyas ondela tetaruhu ndiye ondoshero kinenza da'wa yake na walanta kudhukuruwa zaidi kama kisa ya yana ya Nabiyullah Isa idhukurila jisa mimba itukila dhukurila mama mudai ngiro utungu dhukurila muda mu'jiza yake yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyi al mauta biidhnillah dhukurila mu'jiza zake da'wa yake dhukurila Mungu subhanahu wa ta'ala. Huyu mtume huyu ni haba zaidi idhukurila na Mungu subhanahu wa ta'ala ambile Mtume sallallahu alaihi wasallam wamoyo chokupele kisa zao kamili wamoyo tashkudhukurila bilkulia. Tena na huyo ni katika idhukurila ni haba zaidi Mungu subhanahu wa ta'ala katika mdhukurilo katika Qur'ani hizo mahala mbili dhukurila na mitume wengine hadile wa Ismaila katika suratul An'am aya 86 wa Ismaila wal Yas'a wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna 'ala al'alamin. Shofadhilile kulko alalamin kila ma shitu masiwa Allah. Mungu subhanahu wa ta'ala wakuzize Mitume aya kuliko wengine, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hata katikao nao wafadhilila na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dile wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, hutala Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala humba yaye na sulo waye na msulo hondoka hutala kurangala we kama leo mathalan masku tarajua Lailatul Qadr, masku sawa sawa na masiku mingine yote, lakini menewe tu jalla jalalu hondoka huyu ni masku bora. Mi ni kama mi mingine chenda chengara Saudia sawa sawa na mi mingine muyu wa Maka, lakini ni muyu unaobaraka nkulu, ni muyu zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muyu yuko Kaaba na kabila hija takriban mitume yote waondoshele hapo mala Kaaba mujitu kuwafikira kenda kala mitume yote waondoshe masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam 10,000 ilo nao muda siku ya fathu Makka na masahaba kama waondosheo mahala hapo chondoka shipata baraka kwa wewe na kuondoka kinenda hawaje watu wetu wazee wetu ahli zetu watu wenye khairi na kabila mpaka wachondoka ni iwa ikali washifungula ziratu sende kakala santi kalila na Mtume sallallahu alaihi wasallam mika kala kaiteke china Sheikh Hasim na kabila china wanazioni vitu wengine na wanazioni wa mimi wengine wachenda hapo washitukula ziratu zao nayo ni hadhi ya khairi hadhi kama kala mahala ikalila na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tena ni mahala zina baraka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala huwa fadhila mitume kuliko wengine. Isa naye na Nabiyullah Al-Yasc na kabilowa ni katika mitume fadhilila mujitu fadhilile wanadamu pia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala watala wa moyo ni bora kuliko wengine. Chinangala ni adi kama wetu wengine khambila ni mtume ni kama mitu yana kutunakaelezo Mtume sallallahu alaihi wasallam khadiri kwa kama we takuwai kama we basharan naam ni maadamu na mato kama we lakini mato sio kama yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mi hata chinume huona mato khadiri kuona chinume ukhadiri fananisha huyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam dunia nzima inamsalila Mtume wenana kusalilo khadiri fananisha huyo na Mtume na kadino shati bigoi naye wenana kubigoi nayo janaza na khadira salilo ila kubigoi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mtu wa kanda tafunguliwa janna mlango wa janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku kanda karka hapo mitume yote tashindoa katika shifaatul uzma takendo msujudira mujitu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu katika balani yake mwambie warafa'na laka dhikrak, inayochikuzizesi si dhukuro illa takudhukuru wawe mpaka katika milango ya janna ndishila ina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mpata mundu tu fudhuli, mimi na mtume ni sawa tu, ni sawa tu, mtume ni kama mitu, ni muntu tu zalako mtume ni muntu, lakini innama ana basharun mithlukum hadire, lakini chigawani chingine tukutila we yuha ilayya venawe nani wahyi wanakula shetani mara zingine na kulala na kulota mijawabu yako ndra yako ye mtume chilota ni wahyi haiwi sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko katika Ramadhani ama katika somo chondoka shfunga ikomela futurua futura chinenza na masiku chinenza nanko chinenza masahaba shpenda sunnaze wanakondoka mrasha moi moi na turuko na khadira. Mtume sallallahu alaihi wasallam bere batani ana lastu ka hayatikum miso kamani michirara na kuruzukwa na mujitu subhanahu wa ta'ala itakukaruwe na kulishwa chakula cha jannani mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa tena mujitu wa mujitu mkuzizo khadiri kumshiza mujitu subhanahu wa ta'ala mujitu atalile uzile wanadamu wote fanyize mitume ndio bora na katika mitume mujitu subhanahu wa ta'ala ulul azmi min ar-rusul ndio bora na katika au fanyize mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya ana sayyidu waladi adam wala fakhr. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuntu kama mimi mujitu pe daraja wala sio fakhari kwa mimi fakhara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ondoshero hata komero sinemo mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala kodha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabila Sayyidina Jibrili komere daraja mambile mishpita hapa tatakatira hapa hakuna daraja kadiri kuondoka pita kama wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Mtume Musa ondoshere shkodha naye ukoti, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pereshela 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 paka simeme mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala hudhere na mujitu subhanahu wa ta'ala. Sawa na kwa dabe naye ni sawa sawa wenawe haiko madaraja kama hizo hata robo tashkhadara watu ummati wote isawa na kufungo wote thawabu zao zinakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Adalu ala alkhairi kafailihi, na kubarshizo wantu ni nani? Ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe napata thawabu za nani? Mara hata za wana tunapata, la wengine wana wa sala fijiri tunakuondola wana mkeo mara tunasala maka nakaenda ni mtume naamini sawa sawa zalako ni maadamu kama wewe, lakini ni ntirka na kuzimu. Inma ana basharun mithlukum yuha ilayya, kushikilizo wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena na mujitu hutala hadire mahala ya pili dhukurila Nabiyullah Al-Yasc na kwa hada ni katika suratu Sad aya 48, wadhkur Ismaila wal Yas'a wa dhal kifli wa kullun min al akhyar, wote ni katika watu maakhyar, watu watukiro khairi, ni katika mitume wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wasafahu Allahu biannahu min al akhyar ay as-salihin al-muqarrabin minhu, ni katika watu wema, ni katika watu kurubishiza kamujitu subhanahu wa ta'ala. Ni moi katika watu wema mtume kama huyo na kabiloa tumila baadi ya kuondoka duniani Nabiyullahi Ilyas ondoshere inenzezo da'wa ya tauhidi ya la ilaha illa Allah ya kureba watu kuabudira misalamu makafiri au mayahudi wachondoka wachaabudira misalamu wachaabudiro. Na karka jisa mitume wengine wapela muujizati lamna kalamuna miujiza lamna kalamuna mitume ukowa kuwaye kwenye shoo siwo sawa sawa nawe uso muntu tu kuwawe na kuhada uni muntu kama mitu we ni muntu tu ni kama mitu tumila ni wantu tu lazusukhuni tu ilo mbona hinendra henda sukuni urora tume ni maadamu kama we ni maadamu urora huja huna hurara kila chitu. Isa tena hata sababu innama ana basharun mithlukum sondokeka hadawe kuwaye ni mujitu ama ni maana wa mujitu jisawa dhailo Nabiyullah Isa kwaye hata mujitu muziri mwambie anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, ndo ndiwe sondo shero ambiro watu fanyeni mame nami kwani ni mujitu shakuwa muabudira mujitu yepeke mwambie in kuntu qultuhu faqad alimtahu chiwa ba min hadile moja wewe kharchiki chitu ba wewe iwa kila kitu ina kwa dhahiri zao tu kwa miso mujitu wala soma na mujitu inma dire kwa ni Abdullah atani alkitab min mtana mujitu waja'alani nabiyya mujitu fanyizeni ni mtume. Sasa dini yetu Islamu hamina Mtume Isa kwa yeye ni mtume. Hiyo difference alkulu imo ni awaje hamina kwao ama ni mujitu ama ni maana wa mujitu, si hamina ni mtume wa mujitu. Sasa katika muujiza ya mujitu subhanahu wa ta'ala pero Nabiyullah Al-Yasc ni kuwaye muntu maridhi chondoka chinombere kapapo shikoro tachiragaba. Na katika muujizati nyingine nakabiloa ni kwa mujitu fanyize annahu ahya almauta maiti jisa Nabiyullah Isa chondoko chiwatomoro muntu maiti chimondo chisimamo shikodo naye pela Mujitu subhanahu wa ta'ala kimambile watuhyi almauta biidhni, so kanguvuzo so kwawe ni mana mujitu so kwawe ni mujitu wala nazunguvu webata kufa khade kwenye rohi. Lakini hii ni miujiza na kuondoka na kuonyeza watu wanapata kuondoka kwa ukhamina. Karka miujiza mingine adile wa abra al-akmaha wal abrasa jisa Nabiyullah Isa mujitu mpero muujiza kama huyu Nabiyullah Al-Yasc naye wanayo ni abra al-akmaha kwa maana zazila mashe chondoka chipango jisitu ka idhni ya mujitu mato ayo chiona wala nguvu za mujitu subhanahu wa ta'ala mato za mujitu mundu tamtoshani atajimpeka daftari somele miaka mitano somele mato ndani ndirani dawa nini kila kitu chimpelekera takhambira hii haina dawa hii haikhadiriki ba bilkul haikhadiriki ba. Lakini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kama huya akamtume kama huyo Mtume sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya zita za Khaybar na kabiloa hadire walikuwa masahaba wanakujariba hawana kupata wakaenda kupigana na Yahudi wanakujariba hawana shinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam kesho tampa hiyo bandera raya ya Islamu muntu mpendo mujitu na mtumewe na mujitu na mtumewe mpendo mtu huyo. Masahaba wanashia fijiri kila mwana sulakiwa nani upendo na mujitu na mtumewe.
Sikuondoka mpenda si mpenda, kila mumpenda mujitu, kila mumpenda mtume, lakini mujitu hupenda mtume hupenda ni jawabu nkuru. Kila mmoja na Umar ndichi na kondora zita fijiri ndoshela kila mmoja na kondora chita kwa ndietu na kutaloaye kesho. Hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam chanda kopi Ali, Sayyidina Ali kopi ambila umo karkatenda yoko maskini mato mtuzi atamato na khadira fungura mami vileni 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 adire telela Mtume chimtofira dakhamo mato aya Sayyidina Ali adire ya pete nuru zenda zamani tufilile kapako iko zile hata dakhamo ndo ikuraga hadire chimaliza mpere raya ya Islamu ndio Islamu Petro Masri katika zita za Khaibara za si cherezo hadire na katika zintu mujitu mpero waliko mai fanyirize yabisi kwayo mai mayumu qadar kinenda yuke kama mtu adi ni jawabu itakuwai hukhadirikai mai ndanani nda mujitu mbongo daina sulo yafanya barafu wazungu na ni kafiri hamabudili mujitu hinenda yuke isa tena za wazungu ziko mahala hapo wizi mai huwa barafu barafu kama ijabali hata kanrundo zivundike hinenda yuke gupata hena mahala pili kaoko bila kowela bila fanya hinenda yuke lakini chiwa ni mujitu fanyo si tuna shaka itakuwai iwalikoi hayumkini na iwa watu hata Waislamu wengine wakufurilo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai wa ndoshero Mtume sallallahu alaihi wasallam mpeshela Baitul Maqdis masku aya haya anakonrudila wengine makafiri badile wengine Islamu kalbi zao dhaifu wengine waondoshele itakhadirikai huwai chintu chuwa ni shikamena mujitu tajinaba huwai inma amruhu idha arada shay'an shay'an ni kila kitu yaye nafsulo an yaqula lahu kun fayakun amruhu baina alkafi wan nun kun fayakun manzine huwa iwele chintu hicho. Tena Mujitu subhanahu wa ta'ala ondoshere mwafikilile mpele zintu kama izoya na dhukurila katika Qur'ani sasa chadiro isa tena wajibu ya mtu Islamu ni kuondoka kamina mitume mujitu na miujiza yao kamina bila we kuondoka kila shaka hata shadara madama mujitu kwa biidhni kanguvuza ukhadiri kufanya isma chitu illa ka idhni ya mujitu subhanahu wa ta'ala tuwalie madamu hani madamu ni dhaifu. Satena karka habumoi matayasara ya sira yake na kabilowa ibra ya si stahtalo karka ya mtume kama huyu Al-Yasc alayhi wa ala nabiyina afdal salatu wassalam ni kuwaye hujuza wakati moi kwa mitume miwili. Isa wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam tako mtu hukhadiru kwa mtume na mtu takudauni ni kafiri na ni wanafakhiri hata yondoshere wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam jadire walikoje mingine walikodaire kwa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam mimi naye mimi mtume ondoshere watu hata wamjaribile bila haya mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere mai aya ya walikuwa bumo hararisi chisima ichi tufilile wal malada nawe tufila tufilile naye wal hararisi haya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yeye makakalila chisima ichi zimai khadaras kila wo ondoshere tufilile mai wal mingi nawe kama we mtume chilombele mai ya gudire isa tena haikhadiriki lakini wakati waliko ka mitume miwili hukhadiru kwa wakati moi Mtume Ibrahimu mudai waliko Nabiyullah Lut waliko wa ile malaika au mudao na kendo kishikiza gharghi mbele pitila Nabiyullah Ibrahim wa ile mpele habari mambile china kenda kughargisha hapo mambile inna fiha lutan hapo moluti umo ambaye china iwa sinani umo na jisasi takughargisho na jisasi tamokolo na takuona zote kila watu wa la ilaha illa Allah watu wa imani mujitu wa okola mudayo tughargi kwa Nabiyullah Musa wa okela takuona Nabiyullah Nuh wantuwe waaminiro wa okela wengine waondoshele wahalishila na kila mtu shikane na la ilaha illa Allah Mujib subhanahu wa ta'ala humnusura isa tena Nabiyullah Al-Yasc na kabilowa waliko wakati moi na Nabiyullah Ilyas jisa Nabiyullah Musa waliko na Haruni jisa mitume wengine Ibrahim waliko Nabiyullah Ibrahim waliko na Luti naye waliko na Nabiyullah Ilyas. Ya pili ni kuonyesha leo tasiki ya wate utughyani ya Bani Israila Kwao hata mitume tawafakatira wachiwa ubla mitume wachiwa ublo wachiwa tomoradali wachiwa burusha wachiwa khalifa wachiwa tiranga mpaka zigawali zibiri wataitwa mitume mujitu subhanahu wa ta'ala isma chintu chao watakuondoka tafanyo hachiyawishi. Sasa tena yingine ni mitume ya mujitu subhanahu wa ta'ala, na kila muntu hondroko hufanyo kazi yakamura wantu zema kureba wantu ziovu wingi hawampendi na hutomolo adali na kabilo akhiri ya umriwe lazile dali enzele majabalini zimire wanamera mubla kumhalika jisawo merilo Nabiyullah Ilyas mujitu mtukiro huyu naye ondoshere akhiri amekiza kurebata kichireba yasikina sulo fanya veshta kubla wachoondoka kila zintu namna kalamuna Mayahudi zintu za ajabu ajabu na mitume wingi watumilao mara zingine wakidaa kada nahnu abnaullahi wa ahibbau, sini wana mujitu ni spendo za mujitu. Mara zingine jisabu aya ishkililo man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani na kuondokona mpaso mujitu jisaye koma fayudhaifahu lahu adhafan kathira, mujitu tampa ningi malipo hadire. Kumbe mujitu ba ni maskini ni fakiri na kumereloa deni na kumeloa Mujitu subhanahu wa ta'ala laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, matajiri disi mujitu ni fakiri. Sanaktubu ma qalu, mujitu ishtakaandika yao wanakuhadu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq, na mitume ya mujitu yao na kulo bila haki nayo ishtakaandika ondoshele na kila mtume hata na tisho akamu hata na bigo akamu hata na fanyo akamu maadama shikameno na haki na jiruda numa. Mtume sallallahu alaihi wasallam jisiyo bishila tumeladali Mtume sallallahu alaihi wasallam halashiza Nabiyullah Yusuf jisiyo funzila Nabiyullah Yahya bunanzila ublela. Sasa tena kazi ya wenye da'wa muntu ni sunna ya mujitu kwa udiboa ni khira twe tafungoa takhtomoloa dali apa tu lataba mitume wengine lataba tuna Sheikh Nureni watomela dali wafanyiza watila mifitina kila chintu kwa yafungoa mpaka lisela jahazi kumeroa kwa na kwa Zanzibari nafungoa au Nur Chande Muhammad al-Hadi tomela dali tomela nikasani hasula rabchana muntu na kamura zema na kureba ziovu watu wachireboa jawabu mbovu wengine hawapendi kwao na kureba ziovu wamtomele dali lazile muyu wamini huyu wa tarikhi iturushile ntoa iturushilo dhikhi na kurba maisha panzile ndio mpaka yo kasida takriban tawana wote wabarshiza au Nur Chande ondoka silale chimnombe moja gere inabare sio gere chibara hunda pesa nane hunda pesa kendra moja sfali rudile bila muda wakati kama mvula ize kuya rudile nzele mujitu subhanahu wa ta'ala kapapo mujitu chwafungulila shakhaweso hapa msikitini ukopi file biore malampu filo melezije wote tumela dari kwa sababu ya jawabu za khairi tu. Mara zingine jawabu za khairi na kila mwenye khairi hufungoa hudiboa ukiloa fitina, lakini inaenda jisa mitume ya mujitu subhanahu wa ta'ala wa inenzero wa kurudanuma ta kupatu akhiri ndio nasri ndao Nabiyullah Al-Yas'a nakabiloa akhiri wa umriwe malize mahala zimiro ijabalini ijabali ya Nabiyullah Ilyas taondoshero zimiro wa chimero paka chimaliza kataratibu chilawa ta akhiri umriwe malize jisio waye onosheri katika dunia. Hiyo tarikhi ya bumu mukhtasar ina iwoa yake takriban hata hapo inshallah taala na habu moyo sero hiyo tarikhi nkulu isero na siku habu moyo sero khitamuhu miskun Nabiyullah Musa. Nabiyullah Musa dhukuru laka vingi katika Qur'ani mahala nyingi na Firauni katika kisa ni mtu dirkameno naye mpaka dai kwa mujitu kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, chiwene muntu mulku mujitu chimpa chiutumikile jisa sura waliko Nabiyullah Ismail Nabiyullah Suleiman kana nabiyyan malikan nabiyya, waliko ni malik na ni mtume. Nabiyullah Daud jisi mujitu subhanahu wa ta'ala mpele mulku mpero tumikilile katika dira khairi wele mtume welo. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf aliko milionea waliko, Lakini tumikilile katika ndila Mujitu subhanahu wa ta'ala wele min almubashirina biljanna. Saidina Uthmani waliko tajiri mkulu aliko tumikilile katika ndila Mujitu ondoshere liwalie wele min almubashirina biljanna. Lakini angalakina awaje wengine kila tumikililo jisambovu Mujitu subhanahu wa ta'ala wahalishile Firauni halishila, Karuni halishila, na kila mtu ndila ni hii ya Mujitu. Chishikamana na Mujitu, shikamana na dini ya Mujitu, chintia Mujitu takuliwa na duniani akhira. Chimaansa Mujitu hapa duniani kabla ya kuondoka kenda akhira. Kasema maneno ya dini, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Sasa inshallah taala nasi hii ni sira mukhtasar ya mitume wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ibra nkulu ni kuondoka na sita la ibra, watu waishize hata mitume Mujitu akhiri waondoshele wafire waondoshele, lakini wadadalete leo wanakudhukuru wakazema nasi tuondoke chintini Mujitu subhanahu wa ta'ala, chidadalate chishikamane likambala na Mujitu. Wakati ni mahdudi, kila mara chinakurudila na chinakurudila na chitakurudila, maadamu na wakati ntatu tu wakati ukhupisiro haurudi. Siku hizi zikupisire isa chihada tarikhi 25 ya mwaka huyu takhadira kipata imalize tuna tayari waipatikani tena 27 ni leo nao chiza kishpita inshallah taala kwa Mujitu mkasirizo. Wal muammalu ghaibun, lazima kila mara kukumbusha roho huyo mdawi na kufato na kuononi dibu na kabilo inna mashaqqata ta'ati tadhhabu, mashaqqa ya taa mtu kudibika funga ndala tadhhabu wayabqa thawabuha, thawabu ze lakini ziko. Wewe Ramadhana makaya na yawe chondoko tahajjudi Qur'ani fanyo liwele, lakini thawabu ze ziko. Wa inna ladhata al-ma'siyati tadhhabu wa yabqa iqabuha, chistereha fanya maasiya jawabu mape bozele khiana fanyize zina kitu mape riba takpata siku mbili tu itakumala tu, lakini iqabu yake inakulinda. Sasa chidibike abumoi ni khadaratu Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bil khawatim, khatima unagaloa na khatima melecho kelele hizi sura ushize katika siku za akhira. Ni isa tirero masiku 27 chidawateni inshallah taala. Chimnombe Mungu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Jisas tudhkurilo watu wema kama hawa Mungu subhanahu wa ta'ala nashkatabila kumangana nao biidhnillah alkarim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم وفق لنا قيام ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من المقبولين واجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجنانك. اللهم يا فارق الفرقان ويا منزل القرآن بارك لنا في شهر رمضان واجعلنا من السعداء المقبولين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اللهم وفق لنا لما تحبه وترضاه واجعل آخرتنا خيرا من الأولى بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.